St. Peter Claver, hai hoi. Mambo, hali za shule, uko poa? Safi kabisa. Our motto is learn to love and to serve. Ningependa tuanze na kawimbo, sijui kama mnakafahamu, nitawafundisha lakini, si ndio? Mko tayari? Mko tayari kujifunza kawimbo? Wimbo wenyewe unaenda hivi, ni wa Kizungu eh? Lift him up higher. Tuseme wote. Lift him up higher. My Lord is good, I will lift him up higher. Lift him up higher. Tuseme. My Lord is good, I will lift him up higher. Wimbo wenyewe unaenda hivi. Lift him up, mnasema higher, lift him up, lift him up. Kwa hiyo sehemu ya pili tunasema my Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I go, I will lift him up higher. Lift him up, lift him up. My Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I go, I will lift him up. With confidence now, eh? Lift him up, lift him up. My Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I go, I will lift him up. Kwa uchangamfu, lift him up, lift him up. My Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I will lift him up. Lift him up, lift him up. My Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I will lift him up. Asanteni sana, jipigieni makofi. Ndugu zangu wanafunzi wapendwa katika Kristo na walimu mlioko hapa, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa hii ya daraja takatifu ya upadri. Safari yangu ambayo nilianzia katika mazingira haya ambapo sasa mazingira yamebadilika kweli, sio kama enzi hizo. Kulikuwa na vichaka vingi sana, tulikuwa tunapambana na nyoka kila siku hapa na nge. Kwa hiyo kulikuwa na vumbi, hakukuwa paradiso kama kulivyo sasa hivi. Tulianza na wanafunzi kama 190 hivi, walikuwa wanafunzi wachache sana, na wavulana walikuwa kama 42. Wakati mimi nimekuja hapa, nilikuja kama patron wa pili hivi. Nilikuta wanafunzi kwa upande wa wavulana bwenini ndio walikuwa wanafika 42. Hao ndio walikuwa wanafunzi tuliokuwa nao kipindi hicho. Kulikuwa na vumbi, kulikuwa na Wengi sana, lakini kulikuwa na vichaka vingi sana, tulikuwa tunakumbana na nyoka kila siku hapa mbele ya multipurpose hapo ilikuwa ni kichaka. Kwa hiyo mazingira yamebadilika sana na wanafunzi wameongezeka. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana, naomba tujipigie makofi. Nafurahi kurudi hapa kusema asante. Kusema asante kwa sababu nimekulia katika mazingira haya. Nilikuwa mdogo mdogo kama mlivyo. Nilikuwa nikivaa sare tunaenda kucheza mpira kule. Tulikuwa na timu zetu nyingi nyingi tu, Manchester United, Chelsea, Arsenal. Bado zipo. Timu bado zipo. Timu zipo. Safi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa mdogo mdogo kama mlivyo na nimekulia katika mazingira haya, kwa hiyo ninayafahamu mazingira haya, lakini wanafunzi hawakuwa wengi kama mlivyo sasa. Kwa hiyo nasema nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu zawadi ya upadri ni kwa ajili ya huduma ya watu, kwa ajili ya huduma ya watu. Na kwa hiyo tukiitwa na Mungu kuwa wachungaji wa kiroho. Kwa hiyo nimetoka hapa hapa katika mazingira yenu. Wangapi wanataka kuwa mapadre hapa? Wangapi? Wangapi wanataka kuwa masista hapa? Masista tunyoshe mkono. Safi sana. Asanteni sana, asanteni sana. Inawezekana, inawezekana, si ndio? Inawezekana, haiwezekani? Dada, tunataka muwe kama sister hapo. Mnamuona sister eh? Naona alipopendeza eh? Na wavulana, si mnaniona na mimi nimependeza. Mnaniona mapadri tumependeza hata Tunataka mapadri wengi, tunahitaji masista wengi. Kanisa bado linahitaji watendakazi, si ndio jamani? Kanisa linahitaji watendakazi. Kwa hiyo kila mmoja aanze kuamua kuanzia sasa, kuanzia leo uanze kutafakari, wewe unataka kuwa nani? Chezea wewe, chezea wewe. Safi kabisa. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, kuwa sista, kuwa padri ni kwa ajili ya kuwahudumia kina nani? Watu, kwa ajili ya kuwahudumia watu wote, sio kwa ajili ya manufaa ya mtu binafsi, si ndio? Ni kwa ajili ya kuwahudumia watu, lakini pia ni nafasi nzuri kutafakari ujumbe wa maandiko matakatifu tuliyoyasikia siku ya leo, ujumbe tuliosikia katika masomo ya leo, ujumbe ambao unahusu imani, uwajibikaji na shukrani. Pia kuwa na nini? Na shukrani. Imani kama tulivyosikia kwenye somo la pili ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana au mambo ambayo huyajui lakini unaamini. Sisi tunamwamini Yesu, sio? Tunamwamini Yesu. Tunamwamini Yesu. Tunamwamini Yesu. Umewahi kumuona Yesu? Lakini unafanyaje? Unaamini. Kwa hiyo kuwa na mambo ambayo tunayaamini, lakini hata kama hatujayaona, lakini tunafanyaje? Tunaamini. Kwa hiyo somo la pili linatuambia kwa uwazi kabisa, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo au bayana na mambo ambayo hata hatuyajui au mambo ambayo hayaonekani, lakini tunasadiki. Unakuja shuleni ukiamini kwamba utafaulu, si ndio?
Unaingia darasani, unasoma usiku, unakaa, unaenda prep, Saa zingine mnakimbizana na patron hapo, Patron anawakimbiza, wengine wanasinzia. Kipindi hicho tulikuwa hapo bwenini, mtoto mmoja alikuwa anaitwa Brian, sasa hivi amekuwa kibonge kweli. Tukiambia nenda darasani asubuhi, anaenda kujificha kwenye kabati. Sababu alikuwa mdogo, alikuwa anaweza kukaa kwenye kabati na akafunga kabati usimuone. Unamtafuta bwenini haonekani. Siku moja nimeenda nikafungua nikakuta kamekaa hivi. Kamekaa kwenye kabati. Hakataki kwenda darasani. Bado mnajificha. Bado watu wanajificha. Kuna wengine walipanda juu ya dari na dari ikaporomoka. Na dari ikaporomoka. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na hakika na mambo ambayo hayaonekani. Na hii ni changamoto kubwa sana. Changamoto hasa kwa wanafunzi kama sisi tulioko hapa, ni changamoto. Kuna nyakati ambapo unaweza kujiuliza, je, nitafaulu? Si mnajiuliza? Unajiuliza nitafaulu kweli au vipi? Maisha yangu yatakuwa ya namna gani hapo baadaye, baada ya shule? Au maisha yangu yatakuwa vipi baada ya shule? Unajiuliza maswali kama hayo. Lakini swali lingine unalojiuliza mara nyingi, je, ndoto yangu nitaitimiza? Ndoto yangu nitaitimiza? Mnajiuliza maswali kama hayo? Mnajiuliza? Haya ndiyo maswali tunayotakiwa kujiuliza, sio kwenda darasani tu, lakini lazima ujiulize, kwa nini? Ninataka nini? Ndoto yangu ni nini? Lazima tujiulize. Hapo ndipo imani inahitajika. Hapo ndipo imani inahitajika. Maana unasoma hapa, uko hapa sasa hivi, hujui kesho na kesho kutwa itakuwaje. Lakini tuna nini? Tuna imani. Lazima tuwe na nini? Lazima tuwe na nini wanafunzi? Lazima tuwe na nini? Lazima usome kwa imani. Usome kwa imani kwamba utafanikiwa. Fikiria mfano huu. Imani ni kama kupanda ngazi gizani, ukiwa gizani. Imani ni kama kupanda ngazi ukiwa wapi? Ukiwa gizani. Unapanda ngazi ukiwa gizani, ukiwa na uhakika kuwa kuna ngazi inayofuatia. Haujui nini kitatokea huko mbele. Unakanyaga lakini hujui kama kuna ngazi nyingine iko mbele yako. Kwa hiyo unaenda, lakini unakuwa na imani kwamba kuna ngazi nyingine inayofuatia, hata kama hauioni. Hata kama hauioni, una imani kwamba kuna ngazi nyingine. Unapiga hatua ukiwa na matumaini kwamba kuna ngazi nyingine ambayo iko mbele yako. Ndivyo ilivyo hata kama tulivyosikia kwa Abrahamu, ilivyokuwa kwa Abrahamu, alitii alipoambiwa aondoke na Mungu aende kwenye nchi aliyoambiwa, aliondoka. Aliondoka kwenda mahali alipokuwa hapajui kabisa. Aliondoka. Na vivyo hivyo hata sisi ambao tumeitwa katika wito wa upadre, wito wa usista, tunaitwa kuamini na kumfuata Kristu, kuifuata sauti ya Mungu hata bila kujua hatima yake itakuwa ni nini. Tunafuata kwa imani. Sehemu ya pili tunajifunza kuhusu uwajibikaji, kuwa tayari wakati wote. Ndivyo tunavyosikia katika somo la Injili kwamba kuwa tayari wakati wote, kuwa tayari wakati wote. Somo hili linazungumzia kwamba tuwe tayari. Hata Yesu mwenyewe anasema heri Wale watumishi ambao bwana wao atakapokuja atawakuta wamekaa macho, wako macho, wanamsubiri bwana wao. Na hili ni fundisho kwetu, ni fundisho la nidhamu, fundisho la nidhamu hasa kwetu sisi wanafunzi, fundisho la nidhamu kwamba maisha ni kusubiri muda. Sio tu kusubiri, lakini kuwa na imani. Sio tu kusubiri. Kwa mfano sisi wanafunzi tunasubiri wakati wa mtihani ndipo tuanze kujiandaa. Hapana, sio tu kusubiri muda wa mtihani ndio usome. Lazima uwe tayari muda wote, lazima kujiandaa kila wakati. Ni lazima kuwa tayari kila wakati, kuwa na malengo, kujiwekea nini? Kujiwekea nini? Wanafunzi, nimesema kujiwekea nini? Kujiwekea malengo ni pamoja na kujitayarisha wakati wote, kujituma, kujituma kila siku na kuwa waaminifu hata kama hakuna anayetuona, hata kama hakuna mtihani, lazima ufanyeje? Ujiandae, lazima uwe tayari, lazima usome. Ndio jamani? Kwa hiyo usisubiri mtihani tu, kesho mtihani, sasa unaanza kupekua madaftari mwanzo mwisho, hautaelewa kitu chochote. Mzungu anasema prior planning prevents poor performance. Prior planning prevents poor performance. Unapojiandaa mapema, una uhakika wa kufaulu. Kama wewe hujajiandaa mapema, basi wewe unajitayarisha kufanyaje? Kushindwa, kufeli. Unajitayarisha kufeli kama hujiandae mapema. Kwa hiyo ni lazima tujiandae mapema hata kama hakuna mtihani. Mfano mzuri hapa wa kufikiria, tunaweza tukasema kama vile tuseme mtihani ni kesho. Unasoma kama mtihani uko kesho, mtihani wa taifa ile NECTA. Unajiandaa, kujiandaa mapema kwamba siku ya mtihani ikifika, hata ukichelewa kidogo hauwezi kufeli, kwa sababu umejiandaa, kwa sababu unakuwa uko tayari, unakuwa umejiandaa. Kwa hiyo usisubiri mtihani ufike, lakini kama umejiandaa, hata kama umechelewa kuingia kwenye chumba cha mtihani, bado una uhakika, una confidence kwamba utafanya vizuri, utafanya vizuri, na huo mtihani ukija unaufanya vizuri. Na huo ndio moyo tunaotakiwa kuwa nao, moyo wa kuwa waaminifu, kuwa watumishi waaminifu katika maisha yetu na hata katika masomo yetu na hata katika wito wetu sisi ambao ni mapadri ambao pia na masista, kuwa waaminifu. Kwa hiyo hata wewe uwe mwaminifu katika masomo yako. Kama ni wakati wa kwenda darasani uende wapi? Kama wakati wa kwenda darasani uende wapi? Uende darasani, sio unaenda kujificha ficha, sio unaenda kujificha kabatini, sio unaenda kujificha chooni. Hapana. Lazima uende wapi? Darasani. Na pia tunafundishwa kuwa na shukrani, kuishi maisha ya kujitolea sadaka, kuishi maisha ya kujitolea sadaka, kuwasaidia watu wengine, hasa wale wenye uhitaji. Kama tunavyosikia kwenye somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani, inaonyesha jinsi Mungu alivyowaokoa watu wake na kuwalinda. Kuwalinda kwa sababu waliamini. Aliwalinda kwa sababu waliamini.
Na hii hata sisi inatufundisha kuwa Mungu hafanyi kazi kwa miujiza tu. Mungu hafanyi kazi kwa miujiza tu, bali pia kupitia watu mbalimbali, kama sisi hapa wanafunzi, walimu wetu, walezi wetu ni mfano wa kuigwa. Wanatufundisha katika njia nzuri, wanatuonyesha njia ili tuweze kuishi vizuri. Na pia kupitia watu mbalimbali, tuna mapadri wako hapa. Wapo hapa kwa ajili ya kuwasaidia ninyi, kwa ajili ya kuwajengea maisha yenu ya baadaye. Hawapo hapa kwa ajili ya kuwaadhibu, hapana. Wapo hapa kwa ajili ya kuwaonyesha njia. Ndio maana wako hapa, wamezunguka kila upande, walimu, masista. Nani kama walezi walioko hapa jamani? Wanawapenda, si ndio? Wanawapenda, hawawapendi? Ndio maana wako hapa masaa 24 kwa ajili yenu tu. Ni sadaka kubwa wanayoitoa, na lazima mtambue hilo kwamba ni sadaka kubwa wanayoitoa. Kwa hiyo wao ni kama taa, wao ni kama taa ya barabarani. Taa ya barabarani haielekezwi pembeni upande wowote, bali inaelekeza ili watu waweze kuona, watu wote wanaopita barabarani waweze kuona, iweze kuangaza njia kwa wengine. Na ndio maana walezi hawa wako hapa muda wote kwa ajili ya kuwaonyesha ninyi njia, kwa ajili ya kuwaonyesha ninyi njia muweze kuiona hiyo njia. Tunaadhimisha misa hii ya shukrani kwa zawadi ya upadre, si kwa ajili yangu tu, si kwa ajili yangu tu, bali kwa ajili yetu sisi sote, kwa ajili na kwa ajili yenu pia wanafunzi. Na ndio maana nimekuja hapa, na ndio maana nimewauliza wangapi wanataka kuwa mapadre, wangapi wanataka kuwa masista, kwa sababu mimi nilikuwa hapa tu kama ninyi. Nilikuwa mwalimu, na wakati naondoka walimu wakawa wananiuliza, ina maana unaacha mshahara? Umeamua kabisa unaacha mshahara? Nikamwambia ndio naacha. Nikaandika barua nikapeleka kwa mkuu. Wakaniambia hayo ni maamuzi magumu sana uliyoyachukua. Kuacha mshahara? Uko serious kabisa umeacha mshahara? Nikamwambia ndio. Yeah. Na nikaondoka mahali hapa, nikaacha kazi, nikajiunga na shirika. Na sasa niko hapa. Niko hapa na baadhi ya walimu niliwaacha wako hapa. Nafikiri wachache bado wako hapa kama Mwalimu Andrea, nafikiri yupo, Yupo hayupo? Mwalimu Mtambo? Hao nilikuwa nao kwa siku nyingi sana, na wengine na wafanyakazi wengine wengi. Mashauri si yupo? Anko Mashauri yupo? Wapi Anko Mashauri hapa? Huyu tumekuwa naye muda mrefu sana, rafiki yangu sana huyu. Tumefanya naye kazi sana huko bwenini, tukawa tunakimbizana na boys kule. Amekuwepo hapa tangu ili eneo shule hii inaanza msingi, yuko hapa. Kwa anafahamu sana haya mazingira. Na yeye ndiye aliyenikaribisha mahali hapa, ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo hao wote wapo hapa kwa ajili ya kuwasaidia ninyi muweze kuona hiyo njia ya mafanikio. Kwa hiyo tusikate tamaa. Tusikate nini? Tusikate nini wanafunzi? Wanafunzi wanawaambia ni marufuku kukata tamaa. Ni marufuku nini? Tuseme wote ni marufuku kukata tamaa. Wengine siwasikie wameshakata tamaa nini? Naomba tuseme wote kwa sauti, ni marufuku kukata, ni marufuku kukata. Wewe tu Lazima tusome kwa bidii na tuweze kufanya vizuri. Kama unataka kuwa rubani, utakuwa rubani, lakini lazima ukaze buti, si ndio? Lazima ukaze buti. Hamna kulalalala kuja kulala hapa. Kuja kusoma. Lazima tusome kwa bidii. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba sisi sote tunahitaji kufanya bidii, lakini masomo ambayo tunapata, tunaweza tukakumbuka walau mambo matatu katika masomo ya leo. Kwanza, kuwa na nini? Kuwa na imani. Kuwa na nini? Kuwa na imani. La pili ni kuwa tayari. Kuwa nini? La kwanza ni kuwa na nini? La pili kuwa na nini? Lakini la tatu kuwa na moyo wa shukrani. Kuwa na moyo wa nini? Kuwa na moyo wa shukrani, kujitoa, kujitolea. Tuwe tayari kutoa kidogo kwa ajili ya kuwasaidia wale wenye uhitaji. Kuwasaidia wale wenye uhitaji. Kuna watu ambao wana uhitaji zaidi huko, wanahitaji msaada wetu. Kwa hiyo tuwakumbuke sana. Ndio maana katika shule zetu zote tunasema men and women for others. Men and women for, yes. Men and women for others. Our motto is to learn, to love and to serve. Very important. Hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine, kutambua wale wenzetu wenye uhitaji. Na kama tulivyosikia, kuna mtakatifu mmoja ameandika kwamba Mungu hachagui walio tayari. Mungu hachagui walio tayari muda wote, bali huwaandaa walioitwa, huwaandaa walioitwa. Labda na wewe siku moja, Mungu atakuita uwe padri. Labda na wewe siku moja Mungu atakuita uwe sister. Naona masista wengi sana hapa. Safi sana. Na mapadri mtakuwepo, si ndio? Mapadri wapo? Wengine wamekataa hizo. Mapadri mpo? Mapadri watarajiwa mpo? Mbona hamnyoshi mkono? Mko wapi? Mnaniangusha. Safi sana. Jipigieni makofi. Kwa hiyo kila mmoja wetu atakuja kuitwa, utaitwa na utakuwa mtawa, utakuwa kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo usiogope, usiogope, si ndio? Ni maisha kama maisha mengine. Chagua kuishi kuwa padri, utakuwa padri mzuri tu. Kwa hiyo ufanye maamuzi sasa kuanzia leo. Kwa hiyo usiogope, uwe tayari, uwe tayari kuwa mwaminifu. Mungu atawapa baraka. Mungu atawabariki daima. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo aweze kutujalia neema, tuendelee kumtumainia yeye, tuwakumbuke kuwasaidia wale wenye uhitaji, lakini pia tuwe watu wa shukrani na tuwe watu waaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweza tukamalizia na kawimbo ketu kale. Lift him up, lift him up. My Lord is good, I will lift him up high. Everywhere I go, I will lift him up high. Kwa nguvu.
Sifu Yesu Kristo.